Uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Bwana, tumekuja asubuhi ya leo Bwana. Ni asubuhi njema Bwana, umekubali kuiweka tena tukaweze kuiona Bwana. Ni asubuhi Bwana mpya, haifanani na asubuhi zingine tumeziona Bwana. Ndio maana asubuhi ya siku ya leo Bwana, ndio maana mchana wa siku ya leo Bwana, tunasema uwepo wako kaweze kuwa nasi Bwana. Tunanyenyekea chini ya miguu yako Bwana, tunasema uwepo wako kawe nasi Bwana. Hatuna chochote mbele zako Bwana, hatustahili hata kuwa mahali hapa Bwana, hatuna cha kusema Bwana wa mabwana, lakini tunaomba uwepo wako Bwana ukawe nasi Bwana. Wakati kama huu neno inapokuja Bwana, kuna wale inaponya mioyo yetu, kuna wale inakuza Bwana, lakini asubuhi ya siku ya leo Bwana, tunaomba Bwana uwepo wako ukaweze kuwa nasi. Neno linapokuja Bwana, mioyo yetu ikaweze kupona. Neno linapokuja Bwana, ibadilishe maisha yetu Bwana. Neno linapokuja Bwana, tubaki jinsi tulivyo Bwana. Bwana, mchana wa siku ya leo tunaomba uwepo wako Bwana, tunaomba neema na nguvu zako Bwana, tunaomba kulipokea na kuelewa kwa uwepesi Bwana, tunaomba kulipokea na kuelewa kwa uwepesi Bwana. Ramazikataliwazaya. Wakati mwingine neno inapokuja Bwana, kuna wale vifungo zinafunguka, kuna wale vifungo zinafunguka Bwana. Hata sisi asubuhi ya leo ingawa tumekuja kuwa tumefunga, neno inapokuja Bwana, vifungo vifunguke, vifungo vikarejee Bwana, magonjwa yakapone. Ramazikatalia. Bwana, ni asubuhi njema Bwana, Yesu umekubali tukaweze kuwa hapa Bwana, ninaomba utakubali mioyo yetu ikapone Bwana, ewe roho yetu ya kusababisha tusisikie neno Bwana, tunakutumia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, tunakemea roho yote ya usingizi, roho ya kuzubaa, roho ya mazoea katika neno. Ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba uwepo wa Bwana peke yake. Wewe uonekane mahali hapa. Nguvu za Bwana zionekane mahali hapa Bwana. Asante El Shaddai. Asante kwa nguvu na uwezo wako Bwana. Kwa sababu uwepo wako unaweza unaenda kuwa nasi Bwana. Tunaposikia neno hili Bwana, uwepo wako unaweza kuwa nasi Bwana. Tunaposikia neno hili Bwana, uwepo wako unaenda kuwa mahali hapa Bwana. Tunaenda kuinuliwa El Shaddai, tunaenda kufunguliwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na tukiamini. Unaweza pigia Yesu makofi mazuri. Unaweza pigia Yesu makofi mazuri. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mnaweza mkaketi. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kubwa asubuhi ya siku ya leo kuwa Mungu ameniwezesha kusimama mbele zenu, ama kuwa Mungu ameweza kunipa cha kuwapatia. Mzee alikuwa anasema ya kwamba sio rahisi kusimama mahali hapa. Mpaka yeye akatetea akasema ya kwamba yeye ni mzee, hata haistahili kung'ang'ana na mambo kama haya ama na kumtumikia Bwana. Lakini mzee, asubuhi ya siku ya leo au mchana ya siku ya leo, wale waliopandwa karibu ya maji ama karibu ya mto, hao hawatazeeka, kwa sababu kila wakati hiyo maji itakuwa inachipua maneno yao. Kila wakati maji, hata kama kwa uzee, utachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kubwa tena kwa sababu kusimama mahali hapa sio jambo ama kitu rahisi. Nahitaji nguvu za Bwana ama neema ya Bwana. Ndio maana nilianza tukisema ya kwamba uwepo wa Bwana uwe nami, ama uwepo wa Bwana uwe nawe. Unapoimba wimbo huyu, wewe ndio unajiombea kiomba ya kwamba uwepo wa Bwana uwe nao. Mimi nikiimba nasema uwepo wa Bwana uwe nao kwa sababu gani? Neno linaweza kuja hata mimi mwenyewe niko nalipeana nibadilishe ama nikose kulibadilisha. Sio kama unaelewa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Harakini, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nikawa mshirika wa kanisa hili, sio mchungaji, lakini naweza jiita mwalimu wa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na mchana wa siku ya leo tunaenda kufunzana kuhusu kufunguliwa. Ni neno moja tu, kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafunzana kuhusu kufanya nini? Kufunguliwa. Kabla sijaanza kusema chochote, neno kufunguliwa, unaweza niuliza swali. Kufunguliwa, sasa sisi mbona tuko kanisani saa hii kama ni saa 5 ama saa ngapi? Unatuambia kufunguliwa aje? Tunaona milango iko open. Sisi hatujafungiwa ndani, unatuambia aje kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno kufunguliwa inamaanisha kuwekwa huru. Hiyo ni namba 1. Kufunguliwa inamaanisha kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Nikikupa mfano kidogo, unaweza kuwa uko mahali hapa kwa nyumba ya Bwana ama uko kwa nyumba yako, upate milango yote imefungwa, hata na madirisha zimefungwa, na hapo uko mahali pa giza. Hata kama stima inawaka bado hauoni vizuri, kwa sababu kuna kale kagiza kako, kwa sababu hiyo mwangaza ya light haitoshi peke yake, kumaanisha kuna kagiza bado unaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wanafungua milango na madirisha, unaweka huru, kwa sababu unaweza chungulia nje ukaweza kuona mwangaza wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni inaitwa kufunguliwa ama kufanya nini? Kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni maana ya kufunguliwa, ni kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Kufunguliwa tena namba 2 ni kusongeshwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo naweza kupatia mfano gani? Wakati uko barabarani ama njiani, kwa mfano uko na safiri, umetoka hapa Webuye, uko naenda kama unaenda Kakamega, unafika Sango unapata wameweka roadblock, hauwezi kupita. Kumaanisha hiyo roadblock imekufungia, hauwezi pita hapo uende Kakamega. Ni mpaka ile roadblock itolewe ndio ukaweze kuendelea. Na wakati unaweza kuendelea, wakitoa hiyo roadblock, unatoka Sango na unasonga uko Kabureni. Inamaanisha umetoka mahali hapo kwa sababu roadblock imefunguliwa, umesongeshwa mbele. Kwa sababu ulikuwa umesimama, umesonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nielewa vizuri. Kufunguliwa ni kusonga mbele ama kusongeshwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kupatia mfano mwingine wa pili. Unaweza kuwa, kwa mfano, wewe ni mfanyabiashara, umeng'ang'ana miaka na miaka, mwaka huu ukafunguliwa kazi kidogo, unanunua kabaiskeli, sijasema pikipiki. Unang'ang'ana mwaka mwingine, mwaka mwingine, umetoka kwa baiskeli unanunua pikipiki. Hiyo leo tunaweza ita pia kusongeshwa mbele, kwa sababu umetoka mahali hapa kwa baiskeli, umetoka kwa ukanyanga baiskeli, umepata pikipiki itakuwa inakubeba bila ukanyanga ama kutoa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo bado ni kufanya nini? Ni kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kinafunguliwa? Ama ni mtu gani anafunguliwa? Tunapoongea hivyo, ni kitu gani kinaweza funguliwa? Ama ni mtu gani anaweza funguliwa? Je, anaweza kuwa kitu? Kinaweza kuwa kitu ama anaweza kuwa mtu? Jiulize swali hili. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusaidia kidogo. Mkristo anaweza funguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaweza funguliwa. Mshirika anaweza funguliwa. Tukienda upande wa vitu, mbuzi ama mbwa inaweza funguliwa wakati iko mahali kwa nyumba yake imefungwa. Inaweza funguliwa na itoke mahali penye imefungiwa, isonge mbele na iende. Sisi tunasema kwamba kufunguliwa ni kusongeshwa mbele ama ni kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Niulize swali lingine tena, niseme ya kwamba mchungaji anaweza funguliwa aje? Mchungaji pia wanafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa ni mchungaji, anaweza kuwa ni bishop, lakini awe amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kufungwa ili unaweza niuliza mbona sijawahi ona pastor wetu huko police station. Sio kufungwa mahali pale. Unielewe vizuri, sijasema kufungwa jela, sijasema kufungwa Bungoma kotini au mahali pengine. Ni kufungwa ukiwa kanisani, Ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa kwa biashara yako, ukiwa kwa shughuli zako za kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeambia ya kwamba mchungaji anaweza fungwa, Mkristo anaweza fungwa, mshirika anaweza kafungwa, hata vitu wanyama wanaweza wakafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kinaweza kufungwa ama ni mtu gani anaweza fungwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia unielewe tu vizuri. Anza vizuri mahali penye tumeanzia, najua utanielewa na tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kwa sababu tuko kanisani. Hatujasema ni mbwa inaweza fungwa, kwa sababu kanisani hauna maumbwa ama mambuzi. Tumesema ni Mkristo yule anaweza fungwa. Hata tuachane na bishop, tuachane na pastor. Kanisani Mkristo anaweza kafungwa. Na huyo leo tunaenda kuona ni Mkristo, jinsi Mkristo anaweza kaa ndani ya nyumba ya Bwana akiwa amefungwa. Anaweza kuwa kwa biashara yake akiwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia kitu gani ama mtu gani anaweza fungwa? Wacha tuone ni vifaa gani vinaweza sababisha huyo mtu afungwe. Ni vifaa gani wanaweza tumia kumfunga? Kwa sababu tumesikia kwamba huko police station wanaweza tumia minoti, wanamfunga mikono na miguu na wanaweka ndani. Na kanisani ni vifaa gani zinaweza funga Mkristo ili asiwekwe huru, ili asisongeshwe mbele? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumesikia kwamba kufunguliwa ni kuwekwa huru na pia ni kusongeshwa ama kusonga mbele. Ni vifaa gani vinaweza sababisha Mkristo afungwe, akose kusonga mbele, akose kuendelea? Ni vifaa gani? Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ya kwamba tukiwa hapa kanisani, mlango kama huyu, mlango kama huyu unaweza funga Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Mlango kama hii inaweza kufunga ni kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Mlango kama hii inaweza kufunga, wewe hauwezi ona kama hii mlango ndio imekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupatie mfano kidogo. Mlango huu unaweza kufunga aje? Wewe unaweza toka pahali penye unaishi. Kwa mfano, umealikwa na rafiki yako ama jirani yako. Wewe ni mara yako ya kwanza kushiriki mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unakuja ufike mahali pale nyuma, umeshuka pikipiki, umefika pale kwa mlango, uone mlango hiyo imefunguliwa, lakini uone ile mlango haijapakwa rangi, haina vioo, unakwazia unasema mimi siwezi ingia kanisa kama hii. Je, kanisa mlango hata haina vioo? Bwana Yesu asifiwe. Je, ile mlango ndio imekufunga? Bwana Yesu, unielewe vizuri. Umefungwa na hiyo mlango kwa sababu kile chenye kilikuwa kimekuleta sio kuona hiyo mlango, sio kuona vioo za madirisha, sio kuona rangi ya mlango, lakini mlango ndio hii imekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine kinaweza funga Mkristo, kuna nyororo zinaweza funga Mkristo. Ni nyororo gani zinaweza funga Mkristo? Mkristo anaweza fungwa na nyororo za masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, unielewe vizuri. Unielewe vizuri. Tunaweza sema nyororo lakini ukose kuelewa ni nyororo gani mimi zinaweza nifunga. Mbona mimi mikono yangu sina nyororo? Mimi sio gari ama pikipiki, mimi sitembei na nyororo. Unaweza fungwa na nyororo lakini ukose kuzielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyororo zinaweza funga Mkristo na akose kujua ziko wapi. Ili kuchelewa kila siku inasababishwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Ili kujiona kila siku inasababishwa na nini? Ili kujiamini ya kwamba ni mimi naweza kuimba kila siku inasababishwa na nini? Ili kujiamini ya kwamba Bwana mzima ni mimi najua kuhubiri inasababishwa na nini? Ndizo nyororo zimekufunga wewe bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo tena anaweza fungwa na vifungo zingine zenye hatujataja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Vifungo zinaweza funga Mkristo. Hata mhubiri amani ambaye ya kwamba hata mchungaji ama bishop anaweza funga na vifungo bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo vifungo ndio tunaenda kuona asubuhi, mchana wa siku ya leo. Na jinsi umekuja, elewa ya kwamba vifungo zinaenda kukatika mchana wa siku ya leo. Hautatoka hapo jinsi umekuja, vifungo vitafunguka, muda wako ule utasongeshwa mbele katika jina la Yesu Kristo. Mungu hawezi kubali mtumikie jinsi hivi, vifungo ziendelee kushika. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nimekuja kuambia kwamba ya kwamba vifungo vinafunguka, ule wako ule unasongeshwa mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji watu kama watatu mahali hapa. Wote tunaweza kuja mahali hapa. Sioni mwingine anaweza tumia. Nimeona Bobo, sijui kama ametoka. Ameenda Sunday school. Nani mtu mwingine anaweza kuja mahali hapa? Baba Rembo amekubali kuja mahali hapa. Karibu sana, mpigie makofi anapokuja mahali hapa. Nahitaji mtu mwingine, karibu sana Lydia. Kuja msimame hapa kwa madhabahu. Kuna mfano naenda kuwaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano mmoja tunaenda kuona kuhusu vifungo zinaweza funga Mkristo ama mchungaji yoyote ama bishop yoyote ama mhubiri yoyote ama mwalimu wa neno kama mimi. Kabla hatujaenda mahali hapo, ningependa msomaji mzuri kwanza utafute kitabu. Kitabu kiko mahali hapa. Kitabu cha Warumi mlango hapo wa 9 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Warumi mlango wa 9 mstari wa 16 hadi mstari wa 18.
Biblia inasema, basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atokaye, wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule amrehemuye, yaani Mungu.
Yes.
17.
Yes.
Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili uonyeshe nguvu zangu kwako. Jina la Bwana litukuzwe katika nchi yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Fika tu mahali hapo. Lakini rudia hii mlango, hii mstari wa 17 peke yake.
Biblia inasema, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao
Yes. Maandiko yasema juu ya Farao,
ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili,
nilikusimamisha kwa kusudi hii,
ili uonyeshe nguvu zangu kwako, kwa jina langu litangazwe katika nchi yote.
kwa kuwa jina langu litangazwe katika nchi yote. Bwana Yesu asifiwe. Watu hapo watatu nimeleta, hawa ni wale Biblia inasema mchana wa siku ya leo. Hawa ni wale walichaguliwa ili jina la Bwana litangazwe katika nchi yote. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa tuko na huyu ni mchungaji ama wacha tumuite bishop. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni bishop. Huyu naye tunaweza muita protocol wa bishop. Hawa ni wale watu wa mahali penye bishop ameitwa ama amechaguliwa ama amealikwa kupeleka injili kwa mkutano, ni wale watu wanaenda na mchungaji. Wale watu wa kubeba bagi ama suti, wakipanguza suti ya bishop. Unawajua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye tuko naye ni mwimbaji. Ili mkutano inaweza fanyika ama haiwezi fanyika. Bishop wako mhubiri, protocol wake ako, mwimbaji ako. Hata kama hakuna wa kuinterpret, lakini atahubiri kwa lugha yoyote, lazima watu wataelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mkutano imeandaliwa mahali, wacha tuseme hapo Webuye ama Sango. Mkutano iko mahali hapo. Na hiyo mkutano imeandaliwa na watu wamealikwa, miezi miwili imeisha. Na yule mwenye atatumika mahali pale ni mchungaji, ndio huyu amekuja kutoka Nairobi, si hapo hata Webuye. Bwana Yesu asifiwe. Na protokoli wake pia yeye ametoka Nairobi, wako na yeye. Na watu wameambia wanajua tarehe, wako na karatasi ya mwaliko, wanajua ya kwamba tarehe fulani na siku fulani.
Tunaenda kutangaza Injili, watu wa Webuye watapona. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nikumbushe kitu kingine moja. Wakati mchungaji amechaguliwa kutoka Nairobi, inamaanisha wachungaji wa Webuye wamekaa mahali wakachagua huyu akabaka nyuma yote ikakusanyika kwa huyu mtu, huyo ametoka Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kusema ya kwamba Webuye wachungaji hakuna, lakini tuko naye ule Roho Mtakatifu ametumia hao wachungaji akaonyesha ya kwamba yule ndiye anahitajika akuje kuhubiri katika hiyo mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha wakati Roho Mtakatifu amechagua huyu, kuna kile kitu anataka kitendeke katika mji wa Webuye. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna usherati nataka Mungu aiondoe katika mji wa Webuye, kuna uchawi nataka Mungu aiondoe katika mji wa Webuye, kuna uzinzi na ushirikina ni Mungu anataka aondoe katika mji wa Webuye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huyu amechaguliwa akatoka mahali pale. Nataka unielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nao watoto. Tarehe ndiyo hiyo imefika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tarehe imefika, wacha tuone kitu moja. Tarehe imefika. Kwa mfano, mkutano inatakikana ianze siku ya Friday, ni jioni. Mikutano mingi sometimes wanasemanga ya kwamba inaanza saa 9 ama saa 8:30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watu washirika wako mahali pale, zinaweza kuwa ni makanisa zote za Webuye zimekusanyika mahali pale, kwa sababu katikati ya hawa watu wa mji wa Webuye hata kuna wengine wamekuja kutoka Kakamega, kuna wagonjwa hapa wamekuja na hizo fimbo zao wakitembea, kwa sababu wamesikia ya kwamba kuna mkutano wa uponyaji katika mji wa Webuye. Hapo ni lazima tuende kwetu tufike mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuja kutoka Nzoia, wengine wamelainiwa kwa sababu wamesikia ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu ako na miujiza ya uponyaji, ako na neema ya uponyaji, anakuja katika mji wa Webuye Mlugade. Kumaanisha wamekuja kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Wamekaa mahali pale, saa 8 imefika, saa 9 imefika, bado wanangoja, waimbaji wameimba mpaka wamechoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu moja tu, sorry. Leta mikono yako hapa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza nikiwaambia kwamba kuhusu vifungo, nyororo zinaweza funga Mkristo ama vitu gani zinaweza funga Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko na mchungaji amechaguliwa kwenda kuhubiri injili katika mji wa Webuye na ametoka Nairobi. Wacha tuseme ya kwamba siku ya Friday imefika na anajua vizuri sana ya kwamba yeye anatakikana aende kuhubiri mji wa Webuye, na yeye saa 9 imefika bado ako Nairobi na hana ndege ya kumleta kutoka Nairobi ili akaende kufika mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado yeye anatarajia gari yake, lakini kuangalia kwamba siku ama masaa zimefika, yeye bado ako tu. Bwana Yesu asifiwe. Niulize, mbona anakuanga amesahau ama amekuanga ni mgonjwa? Ni nini imesababisha anamesahau masaa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mchungaji shida yenye ako nayo, waimbaji wako pale wamemngoja, wameimba mpaka wamemaliza, ile shida yenye ako nayo ni kama zimemfunga ndio hizi. Kwa sababu gani? Usiniulize ni kama gani ni nyororo, lakini nakuja kuambia ni kama gani, ni zile nyororo za kujiona ama kujiamini, kwa sababu yeye akiwa Nairobi anajua ya kwamba mimi nisipofika Webuye hakuna mwenye atahubiri, nisipofika katika mji wa Webuye hakuna mwenye atahubiri waponye wapone, nisipofika katika mji wa Webuye hakuna mwenye ataimba watu wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni protokoli wake. Protokoli wake naye baadaye ya kumwambia kwamba mchungaji, inatakikana tufike Webuye saa 8:30. Bwana Yesu asifiwe. Inatakikana saa 8:30 itupate kwa uwanja wa Webuye. Wametungoja, Na watu ni wengi, nimepigiwa simu ama niambia ya kwamba watu ni wengi wametungoja. Huyu naye bado badala ya kuambia mchungaji, kwa sababu ya zile kama zimefunga watu wawili wote, huyu ni mchungaji ama ni bishop, amefunga na kujiona na kujiamini ya kwamba yeye ndiye anahubiri peke yake. Huyu naye badala ya kumkumbusha anamwambia ya kwamba bishop, bado masaa ama bado siku, tafuta kale ka kitu kwanza tujichangamshe. Mnaelewa kitu kujichangamsha? Mnakaelewa? Mnaelewa ni kitu gani? Kuna wachungaji ili aende kuhubiri, ili aende kuachilia injili mahali pale, anapitia kwanza mahali, anatafuta kitu cha kujichangamsha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akamwambia mchungaji, tupitie kwanza mahali pale, tufanye pale ka kitu kidogo ndio twende. Na wanaenda kuhubiri injili. Kumbuka ya kwamba kuna wagonjwa walikuja mpaka jana, wamekuja kupokea uponyaji, lakini ule uponyaji umechelewa kwa sababu ya minyororo zimefunga mchungaji. Alitumwa na Mungu ili watu wakaweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukuje kwa mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukuje kwa mwimbaji. Ndio maana mnaona mwimbaji yeye sijamfunga mikono. Mikono yake yeye iko sawa, sijaifunga. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwimbaji sababu gani sijamfunga? Huyu mwimbaji hata kama ako kwa wale watasindikiza mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amekuja kuwa amengoja gari ya mchungaji na twende kwa sababu ndio itamubeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliambia kwamba ni bishop na protocol wake na mwimbaji mmoja kutoka Nairobi, au ndio wanakuja Webuye. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha huyu hata kama anajua na bishop, huyu mwimbaji hana uwezo wa kuja kuambia bishop tumechelewa twende. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hana ile uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kitu chenye anaweza fanya, anaweza kuona gari yake ili afikishe injili yake iende. Au wakuja tumpata mahali hapa. Wenye ana uwezo wa kukumbusha bishop ni our protocol. Huyu anaweza mwambia bishop hata kama iko hivyo, inatakikana ufike katika mji wa Webuye. Kuna viwete wamengoja neno, kuna wagonjwa wamengoja neno, kuna watu wamengoja kupokea uponyaji, lakini pia huyo amefungwa kama bishop wake, kama zimemfunga kwa sababu kale kakitu wanakunywa wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu hana uwezo wa kuambia bishop ya kwamba bishop, haka kitu tuache, kwa sababu ni protocol wake, atakufuta, atakutoa, ataweka mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kinachotufunga katika nyumba ya Bwana, tunaweza chunga na nyororo za kujiona ama kujiamini na kukosa neno likosa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Acha wote wakaweze kufika mahali hapa. Kuja ufike mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe simama hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuambie hao watu wote wakaweze kujaribu kukimbia mbio waende. Wapeleke neno kwenye inatakikana neno liende. Muone ni nani ataanza kufika mbele wa kwanza kupeleka neno. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kutembea kama mnaharakisha kabisa. Ni nani ataanza kufika? Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji ndiye ataanza kufika kwa sababu yeye hajafungwa, lakini mchungaji atachelewa kwa sababu kuna vifungo zimemfunga. Bwana Yesu asifiwe. Injili kumechelewa kwa sababu ya vifungo zimetufunga, nyororo zimetufunga, na leo siku ya leo, nyororo zilikuwa zimekufunga zikuachilie, ukaweza kupeleka neno, na kuja na ilikuwa zimekufunga zikuachilie, ukaweza kupeleka neno, ukaweza kupona katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wapendwa, saa zingine unapoona kanisa kuna kuchelewa kanisani, unapoona waimbaji kuna mgawanyiko wa kila siku, unapoona waimbaji kuna kila siku wawili ama ni watatu, jua ya kwamba kuna nyororo zimewafunga, watatafutia mahali pengine, lakini wao hawajioni, hawaoni mahali penye ziko. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, inawezekana wengine ni wahubiri. Nimewaambia ya kwamba wachungaji pia tuko, ama wahubiri pia wako. Nikaambia ya kwamba kuna mchungaji asipofanya hata kakitu hawezi enda. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna wale wachungaji pia anaweza pigiwa simu akaambia ya kwamba kuna mgonjwa mahali, inatakikana uende kumwombea. Huyo mchungaji atakwambia ya kwamba Tukuje huko. Bwana Yesu asifiwe. Unielewe vizuri. Na huyo mchungaji pikipiki yake inaweza kuwa iko na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni kifungo imemfunga kujiamini kwa sababu najua ya kwamba mbona ni mimi nimepigiwa simu, kumaanisha naamini mimi peke yangu. Hizo ni nyororo za kujiamini ama kujiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wachungaji tena wengine anaweza toka mahali hapa. Kuna mchungaji mwingine lakini simtaji jina. Huko nyuma nilikuwa natembea na wachungaji sana. Kuna mchungaji mwingine Masi anaweza kumjua, ni mchungaji alikuwa amesimamia tu gospel huko nyuma. Tumewahi shiriki na yeye kwa muda sana. Siku moja akaitwa, tunaenda kuombea duka ya mshirika. Na kufika mahali pale, tukafika kwa duka yake. Kuna kitu kilishangaza sana. Wapendwa, kuna minyororo zinaweza tufunga bila wewe kujua. Wewe unajua tu wewe ni mchungaji ama wewe ni bishop. Tunafika mahali pale, tunapata mtu amejiandaa kasoda amenunua kwa sababu anajua kwa duka yake, anataka leo mchungaji abariki duka yake. Kitu nishangaza ni kitu gani? Tulipofika mahali pale, tukakaa kitu, mchungaji akaingia, akaambia mwenye duka, akamwambia kwamba weka kitu kwanza hapa ndio tuombe. Mimi nikawa najiuliza ni kitu gani? Nikaona mwenye duka naanza kujiuliza. Najua pia yeye alichanganyikiwa kwa sababu imagine wewe umeita mchungaji ili akaweze kuombea duka, akuje kuombea duka yako, abariki kazi ya mikono yako, na anakuitisha pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui hiyo pesa inaweza itwa sacrifice, lakini ile kitu najua ni ya kwamba hata kama ingeitwa sacrifice, ile ingetolewa wakati amemaliza kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Mshirika analeta pesa anaweka hapo kwa meza shilingi 1000. Mchungaji anasimama na kuja naangalia kwamba bado haijatosha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu nimeona na macho yangu bila yale zile vitu za kuambiwa. Nilikuwa mahali hapa. Mshirika bado anasakasaka, anaangalia, anaongeza 500. Mchungaji bado anakuja kuangalia kwa meza, kaambia mimi tuweze kuja kuomba kwa sababu 1500. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, huyo amekuja kubariki nyumba ya mshirika wake ama duka ya mshirika wake ama amekuja biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikuwa nawaambia ya kwamba hata wachungaji wanafunga bila kujua. Hizo ni vifungo za kupenda pesa, hizo ni vifungo za kujiona, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hawa wenye wamechaguliwa Mungu aliwaweka kwa makusudi ili jina lake lisambazike katika nchi yetu. Hawataambia ya kwamba mtakuwa mnapewa hii na hii, ndio mtaje jina langu ama muombee. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni injili ilisholewa katika mji wa Webuye. Inawezekana wagonjwa walitoka bila kupona, na Mungu alikuwa amenena amaka akachagua mtu akaenda wakwenda kuombea wagonjwa wakaweze kupona. Kunawezekana kuna wengi walikuwa na NGC ili wakaweze kupona, lakini siku hiyo wakarudi jinsi wamekuja. Inawezekana wengine walikosa furaha ya kurudisha penye walikuwa wametokea, lakini wangetoka na baraka ama na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio wachungaji tuko nao katika miaka hii. Hawa ndio maprotokoli tuko nayo katika miaka hii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza jiuliza ni kwa sababu gani mimi nafanya mambo yangu haiendi. Lakini elewa ya kwamba sio wewe. Kuna vifungo vimekufunga ama kuna nyororo zimekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Pigia makofi mazuri hawa watumishi wanapokuja huko. Mungu awabariki sana na Mungu awafungue katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vilikuwa vimewafunga vikatike katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vilikuwa vimefunga ndoa zenu vikatike katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, unaweza kuwa unaniona ni mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitoe mfano kwangu peke yangu. Tusitoke hapo anze kusema ya kwamba amehubiri kwangu peke yangu. Kijana ama msichana, unaweza muuliza mbona ni kwa sababu gani hautaki kuoa ama hautaki kukaa kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, niarabia mchungaji namuuliza, kwani bado wewe hujapata mtu? Leo namjibu nikamwambia ya kwamba bado sasa natafuta. Bwana Yesu asifiwe. Miezi miwili Anarudi aniuliza bado, namwambia sasa nimepata, lakini bado niko nachunguza. Bwana Yesu asifiwe. Na sitamwambia mbona sijamuona, nimwambie wewe bado. Na hapa naweza tumia akili mchungaji muize huyu msichana ni wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unifuate vizuri. Na kijana anakuja namwambia nilimpata alikuwa wa Kakamega. Bwana Yesu asifiwe. Pastor amekaa hapa tena juu ya kwamba kijana yangu alipata kibu sana wa Kakamega. Miezi miwili inaisha. Pastor baada anamuuliza, bado mbona bado nini? Anakuambia pastor, huyo msichana niona ni kama ni msumbufu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilibadilisha, nilipata mwingine wa Nzoia. Sasa niko na Nzoia. Bwana Yesu asifiwe. Ile Nzoia bado mwezi mwingine inaisha. Anamwambia ya kwamba yule pia niliona kwamba hawana pesa. Sasa nilipata mwingine kutoka Tanzania. Mwaka inaisha. Anamwambia ya kwamba sasa nilipata mwingine huko Zambia, ako na pesa za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hiyo sio kitu ya kawaida. Hawezi nielezea ya kwamba umeanza na Wakakamega, umekuja kwa Wanzoia, umekuja kuenda kwa Tanzania, umetoka kwa Wasudani, umekuja kwa Saudi Arabia, bado hujaona msichana anaweza kukaa kwa ndoa, bado hujaona msichana unaweza kwenda. Hizo ni vifungo vimekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Vijana na wasichana, kifungo kinachotufunga ni kusipofungua macho tuone. Kifungo kinachotufunga, tunazo nyoyo zinatufunga, tusipoona mambo yanayoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unauliza msichana saa hii, mbona wewe hautaki kuolewa? Yeye anakujibu na kuambia ya kwamba mimi bado nakula wanaume. Mimi bado nakula wanaume. Sio kukula wanaume, ile ni kifungo cha kukula wanaume, hiyo ni nyororo ya kukula wanaume, ni nyororo ya kukula pesa za wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajipata uko na kulipa nyumba, uko na kununua chakula, uko na kununua nguo, uko na watu 20. Ile sio wewe peke yako unafanya hivyo, ni kifungo kimekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Elewa ya kwamba umefungwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elewa ya kwamba umefungwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuona ya kwamba mambo yako yanaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Waendaji wa pikipiki mnaelewa. Pikipiki mnajua kila mtu ajui kuna nyororo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hiyo nyororo inaisaidia. Uliza sobi leo. Wakati unaendesha pikipiki kwa spidi ile kubwa sana, na nyororo ikija ikuja ikatike na kwa spidi, muulize nini inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile pikipiki kusimama utaona siku mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu nyororo imekatika. Ile pikipiki itakimbia mbio kitambo isimame utaona siku mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mkristo ama mchungaji, wakati nyororo zinakatika, mambo yako yanaweza kuendelea mbele, mambo yako yatasonga mbele, biashara yako inaweza songa mbele, kwa sababu nyororo zilikuwa zimekufunga, zimekatika. Na leo nyororo zikatike, nyororo za usherati zikatike, nyororo za majini zikatike, katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya wapendwa. Saa zingine tunatamani kuokoka vizuri. Saa zingine tunaonekana kama tumeokoka, lakini unapojiangalia vizuri unaweza jiuliza, je, mimi nimeokoka? Jiulize swali hilo. Niko na nyororo zimenifunga ama sina? Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa ya kwamba masengenyo ni nyororo, usherati zinaweza kuwa nyororo, umaskini bado ni nyororo, kujiona bado ni nyororo. Hizo vitu zote zinasababisha hauwezi songa mbele ama uendelee ukiwa bado umefungwa. Nimeonyesha wachungaji hawa, yule mwenye anaanza kufika mbele kupeleka injili, ama yule mwenye biashara zake zinainuka, ni yule mwenye hajafungwa, ni yule mwenye amewekwa huru, ni yule mwenye amesongeshwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yule ndiye anaweza endelea. Miaka nenda rudi, wewe hauendelei na umehubiri miaka ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona ya kuwa kuona mwimbaji mwenzako ni kitu ya kawaida, hata kutubu hauwezi kwa sababu tunakiona sijamure, lakini hizo ni nyororo zimekufunga. Mpendwa, kusipotubu dhambi ni kusipotubu dhambi ni nyororo. Bwana Yesu asifiwe. Kusipokubali makosa yako ni nyororo. Kusipoelewa mchungaji wako ni nyororo zimekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 16 mstari wa hapo 25 hadi mstari wa 26. Nani amefika mahali hapo? Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 hadi mstari wa 26.
Andiko linasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Panapo usiku wa manane. Yes.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka.
Amen. Fika mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Milango ilifungwa kwa sababu gani? Ama milango yao ilifungwa kwa sababu walikuwa wanamwabudu na kumshukuru Mungu. Lakini tukirudi nyuma kidogo, tumesikia ya kwamba kuna nyororo zilikuwa zimewafunga. Mnajua wakati mfungwa amefungwa, anafungwa kama amewekwa nyororo ama pingu kwa mikono yake. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati waliwekwa huru, kile kitu kilianza kutoka kwa mikono yao ni nyororo. Sijui kama alikuwa amefungwa miguu na mikono, lakini ili wawekwe huru, ni nyororo zilianza kutoka kwa mikono yao, ndio wakaweza kuwekwa huru. Hata kama hawakutoka nje, niliwaambia ya kwamba hawawezi toka hapa utoka kwa sababu hawaoni ya kwamba mlango imefunguliwa. Hawawezi ona heshima mwimbaji mwenzako kwa sababu naona kwamba kuona yeye ni kitu cha kawaida, kwa sababu mmeelewana. Kuna siku nyingine nikawa naambia na mchungaji maji, Mungu anisamehe kwa wachungaji. Wapendwa, siku ya kesha Friday tukahubiriwa ya kwamba wachungaji, mtuambie ukweli. Ukiona mshirika wako ako anatembea kwa njia zenye si mzuri, wewe mwambie mambo yako yote utakuwa umemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mchungaji anaweza kuambia kitu na akikuvunja moyo, ni mchungaji. Jinsi ulikuwa unamuona wewe unafikiria mbona niambia hivi. Mchungaji mmoja aliniambia ya kwamba kulala na msichana mwenye sio mke wako ama girlfriend wako wakati mumeelewana, hiyo si dhambi hata kidogo.
Hebu rudia. Hey. Hebu rudia.
Kulala na msichana mnapendana ama girlfriend wako ama rafiki yako, kama mumeelewana, umemuita amekuja, ama mnajua penye umeenda, ananiambia kwamba sio dhambi hata kidogo. Sijui ni wapi tunaelekea ama tunaenda wapi. Kama mchungaji anaweza kuambia kitu kama hiyo ya kwamba sio dhambi hata kidogo, unaweza ichukulia aje? Watu wengine hata kanisani unaweza kosa kuenda, hata mahali penye anahubiri unaweza kosa kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha ameruhusu waimbaji wapendane, wafanye vile wanataka. Anamaanisha wamama wakifanya na wenye wanapendana wa mipango ya kando kwa sababu wanapendana. Hiyo kitu itafika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema kwamba ulikwambia kwamba mchungaji, ukiona kitu mbaya mshirika wako hatembei kwa njia nzuri, mwambie tu ukweli, hata kama ni kukuchukia, akuchukie, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba akiacha kumtumikia Mungu, Mungu kuna wengine ataweka kwa kusudi, bado watakuja watamtumania Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa, hakuna mahali tunaenda tukiwa bado tumefungwa na nyororo za kuona ya kwamba kutenda dhambi na mwenzako sio dhambi, kwa sababu tumeelewana, hatujafanya makosa yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali tunaenda tukiwa bado tunaona ya kwamba mimi nikilala na yule na yule, hata nikilala na 10 mwisho nitapata wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali utaenda bado. Huyu nimewaambia kwamba mwenye anaweza zunguka Kakamega kuja na huyu, huyo hata kipata wa Ulaya ama apate wa wapi, kwa sababu bado ako na zile nyororo za tamaa ya mwili. Ile kitu kuisha ndani mwake ni mpaka hiyo nyororo ya tamaa ya mwili zikatike, ndiyo akaweza kupata mtu wa kukaa naye kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata kipato kutoka wapi, bado ako na nyororo zimemfunga za tamaa ya mwili. Hiyo ndoa haiwezi kusimama tena, kwa sababu yeye nyororo hazijakatika. Kumaanisha akipata wa Ulaya bado anataka mwingine kutoka Marekani, bado atataka mwingine kutoka nchi zingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumalizie katika kitabu hiki cha Kutoka 13. Leo sitachocha sana na maneno, lakini chenye utachukua wewe utachukua lako, chenye mimi nitachukua nitachukua lako. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 14 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili.
Inasema Bwana akasema na Musa
Bwana akasema na Musa.
akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi ya mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Zefoni, mtapanga mbele yake karibu na bahari.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya wana wa Israeli. Mungu akamwambia Musa ya kwamba ambia wanangu wana wa Israeli, kwa sababu ilikuwa imefika wakati wa kuvuka bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Musa akamwambia ya kwamba ambia wanangu wana wa Israeli wakuje wapange kambi karibu na bahari ili wakaweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajiandaa kuvuka, lazima ukaribie mahali penye utavukia, uone vizuri ya kwamba utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea kumaliza mwaka, tuko karibu kumaliza mwaka. Kuna bahari iko mbele yetu, na hiyo bahari tuko na mwezi wa 12 ili tukaweza kuvuka tuingie mwaka nyingine. Je, unapenda piga kambi wapi ili ukaweze kuvuka? Ni wapi unaweza kusimama ukipiga kambi ili ukaweze kuvuka? Kwa sababu unatakikana ujiandae, na usipojiandaa hauwezi ukavuka, kwa sababu hata Mungu aliwaambia wana wa Israeli wakaweza kupiga kambi karibu na bahari ili wakaweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unataka kuvuka ni lazima, au hata unajua wakati unataka kuvuka kuingia katika nchi nyingine, unasimama kwa mpaka, na unaposimama unachaangalia kwamba umevaa vizuri ama kuna kitu hujasahau. Kitu ya kwanza unakumbuka ni ya kwamba unakumbuka mimi kuna kitambulisho nimeshavaa kwa mpaka ili wanisirudishe nyuma. Hata kanisani tuko hivyo, tunapoelekea kumaliza mwaka ama tunapotaka kuvuka, ni lazima unanyororo, haitakikani uvuke nazo, lazima zikatike ndio uweze kuendelea kuvuka. Lazima nyororo zikuashirie. Inawezekana kuna kashida kamekatalia ndani mwako, lazima kakuachilie ndio ukaweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulikuwa ni mwimbaji, lakini kwa sababu ya kujiona unasema ya kwamba nisipoonekana hawa hawataimba hata Christmas, nitaona watafanya nini? Usikubali kumaliza mwaka kabla hujakata nyororo hizo. Wacha Mungu akupatie nyororo hizo ukaweze kurudi kwa kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni wapi unafikiri kuwa umefungwa? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wakaweze kupiga kambi karibu na bahari ili wakaweze kuvuka. Hii Mungu ilikuwa wapange vizuri, kwa sababu hizi nyororo zilikuwa mbele yao, au ilikuwa ni bahari. Sisi tuko kwenye bahari, sio bahari leo, sisi ni mwaka ama ni mwezi iko mbele yetu ili tukaweze kuvuka. Je, utavuka? Bwana Yesu asifiwe. Utavuka, utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Utavuka aje na bado nyororo zimefungwa?
Utavuka aje na bado tunajiona? Utavuka aje na bado kutoa sadaka ama fungu la kumi unataka kutolea nje ukipunguza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utavuka aje na bado wewe ni mtu wa makabila? Mzee akikwambia ya kwamba mpendana na kijana, unamuuliza ni wa kabila gani, na akikwambia kabila sio yenu, unamwambia kaa, usiweze kubali. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uvuke ukiwa aje? Ukiwa bado umefungwa, hautafika ukiwa umefungwa, utaachwa njiani. Kwa sababu tumewaona hawa, kama bishop aliacha njiani, mwimbaji ndiye alianza kufika ya kwanza, na yeye ni mchungaji. Mwimbaji anafika wa kwanza, mchungaji anabaki nyuma, kwa sababu anaweza mfunga kakitu tu kadogo, amekataa kukaacha, amekataa kuambia Mungu ni vifungo viniachilie ili nikaweze kuendelea, ili nikaweze kupeleka injili jinsi inatakikana ipelekwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya ya mama imesimama kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Je, ni wewe ulisababisha ikasimama kwa sababu ilikuwa inasema ya kwamba hawa ikitoka hawataendelea tena? Ni vifungo zilikuwa zimekufunga, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata ukisimama, sio wewe ulikuwa unajua kuimba peke yake. Mungu ana uwezo wa kuinua waimbaji wengine na kwaya ya wamama inasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni vifungo vikuachilie ili ukaweze kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunamalizia wapendwa. Ulikuwa umefungwa wapi? Ulikuwa umefungwa wapi? Neno la Mungu limesema ya kwamba wakaitwa ili wakaweze kupiga kambi karibu na bahari ili wakaweze kuvuka. Sijui wewe ulikuwa umefungwa wapi? Tumetaja mambo mengi mahali hapa. Wewe unaweza kuona ya kwamba mimi hakuna mahali popote hapo niko, mimi niko sawa, lakini kumbuka ya kwamba hauwezi, kwa sababu nimeambia hata wachungaji ama mabishop wako na vifungo vimewafunga. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe, mimi na wewe tuko upande gani? Sijui mimi na wewe tuko sawa, tunavuka vizuri bila kamba, tunavuka vizuri bila tena kuchelewa ushirika, tunavuka vizuri bila tena kuchelewa ibadani, tunavuka vizuri bila tena kuanza mwaka na kuingia kanisani saa 5, na wewe ni utaridi kwaya, na wewe ni utaridi waimbaji, na unaingia saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunao wanaume bado tena. Nirudi nyuma kidogo kabla tunaelekea kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vifungo zinayofunga wanaume. Sijui kama mnaziona. Sisi tuko wanaume, tuko wengi. Kuna wanaume wamefunga na vifungo za kusema ya kwamba kanisa ni ya wamama na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hiyo ni vifungo vimefunga wanaume. Kanisa sio ya wamama na watoto. Mwanaume yeye mahali penyako anaambia mama, mimi nimetoa sadaka, enda mtaniombea. Hiyo ni kifungo imemfunga. Ni kweli anaweza enda kuombea ndoa yake, anaweza enda kuombea familia yake, lakini wewe ni lazima ujiombee. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujiombee. Hizo ni vifungo zimefunga wanaume. Ndio maana unaona makanisa hata hapa, angalia, wamama ndio wengi na watoto, kwa sababu ya vifungo zimefunga wanaume. Wanajua tu ya kwamba kanisa ni mama na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua kwamba akitoa sadaka na fungu la kumi amemaliza. Hizo ni vifungo zimefunga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka unielewe kwa njia zote. Wewe usifikirie mimi niko sawa kwa sababu gani? Unaweza kuwa kwa mahali hapa, lakini wewe mama unamwambia kwamba wewe toa sadaka yako na mimi natoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bado hiyo ni kifungo imekufunga. Kwa sababu pesa ya familia ni ya familia, sio yako wewe mwanaume peke yake, sio ya mama peke yake. Pesa ni ya familia. Mungu aliwabariki mke wawili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kifungo imekufunga bado. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama amekuja na fungu la 10, mnafika nyumbani na muulize ulitoa pesa ngapi? Ukipata umetoa 210, weka mahali kofi la kwanza, unachapa. Kifungo imekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimekwambia ya kwamba hii pesa mimi naamkia Catholic na umepelekea mchungaji akule. Kuna wengine wanatumia lugha hiyo. Nikupelekea mchungaji akule. Hiyo ni kifungo imekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie kwamba uko sawa, hakuna mahali popote wewe umefungwa. Sisi wote tumefungwa.
Nilimwambia kwamba naweza hubiri mahali hapa nikiwa nimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiitwa saa hii, Bwana Yesu asifiwe. Nikiitwa saa hii na nimekuwa nahubiri kwa madhabahu, nikupee story moja kidogo. Kuna siku moja nilidanganya mchungaji huyu. Nimesema kwangu, usiseme nimekuja kuhubiri, nimetoa mfano kwangu. Kwa hivyo usikasirike. Mchungaji huyu siku moja akanipigia, ananiuliza, leo ulikuwa umeenda wapi? Utaonekana tumekumisi kanisani. Wapendwa, hizi vifungo za uongo, za ukora na ujanja ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mimi naropoka namwambia leo nilikuwa nimesafiri hata sijakuwa hubiri. Hiyo ni saa 8 tuko Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa 8 tuko Jumapili. Na mimi nilikuwa mahali nimepanga na kandemo tunaenda kuongelea mahali. Mnajua mahali penye unaenda wanapenda kuongelea hapa. Kuna mahali hapa Mojo Garden kuna mamiti hapo. Watu unapata wamekaa kwa mamiti, yani kuna kakivuli, kafresha kazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko mahali hapa, ndio hiyo ni saa 9. Imefika. Mimi nimekaa kwa mji tunaongea, tuko tu kwa mastori zetu. Sijaenda kanisani, kumbuka. Kufika hiyo masaha nikaona pikipiki ilikuwa mama. Sasa Mungu alisaidia wako nione. Niona ndio hao wanapita na pikipiki. Mimi nimesafiri niko Kisumu, siko Webuye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niko Kisumu na naona nikiwa Kisumu naonea Mlio Garden. Wanapita kwa pikipiki ndio hao wanaenda. Sijui kama walikuwa wanaenda wapi. Wanaenda mambo, wanaenda njia kama wanaenda Lions. Mimi niko Kisumu na najificha. Nilijificha kwa miguu ya mtu mwenye tulikuwa na yeye, niliwaambia najificha mpaka ananiuliza ni nini baya. Nilienda kumwambia kama pasta amepita amefika kama pale. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nilimdanganya kwamba mimi niko Kisumu na niko Muliro Garden, na ile kitu niko nafanya hapo sio kitu ya maana. Ule msichana hata kama ilikuwa ni kuongea, tungeongea hata siku nyingine, si ya Jumapili. Lakini naambia mchungaji ya kwamba mimi niko Kisumu na ananipita. Nikawa najiuliza, je, angeniona hiyo siku na afike mbele anipigie simu aniuliza, hujatoka Kisumu? Ningemwambia bado, unajua ningemwambia niko kwa gari niko nakuja. Unajua kuna wengine mtu kimpigia simu anatafuta mahali penye kuna redio naweka ili usikie kwamba niko kuna kelele kwa gari, na yeye ako mahali tu. Ama akiwa kwa nyumba naweka tu simu karibu na redio. Sasa niko kwa gari nilikuwa nimesafiri, ndio niko narudi. Nikawa najiuliza hiyo siku angeniona, angepeleka tu kidogo anione, ningepotelea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko Kisumu, lakini Kisumu sijui kama zilikuwa mbili, kwa ilikuwa Kisumu ndogo ya Webuye. Niko Kisumu na niko Webuye. Wapendwa, unaweza fungwa ukiwa wewe ni mhubiri. Unaweza fungwa ukiwa wewe ni mwimbaji. Unaweza fungwa ukiwa wewe ni mama kanisa. Unaweza fungwa ukiwa wewe ni mzee wa kanisa. Unaweza fungwa ukiwa wewe ni kiongozi. Unaweza fungwa ukiwa wewe ni bishop. Je, kwa haya yote tumeongea, umefungwa wapi? Ulikuwa umefungwa wapi? Ningependa kama kuna mahali ulikuwa umefungwa, kama kuna mahali umesikia ulikuwa umefungwa, unisaidie tusimame kwa miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuwezi endelea na bado tumefungwa. Injili haiwezi endelea bado tuendelea kuchelewa. Ushirika haiwezi endelea kwa itaendelea kusambaratika tukiwa bado tumefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Unachaguliwa kuenda kuhubiri ushirika, na hiyo siku ikifika, mama nakwambia ya kwamba wewe ndio utachota maji leo, hiyo hauendi. Elewa ya kwamba hiyo ni kifungo. Kwa sababu gani? Ungeambia mama ya kwamba mimi sichoti maji saa hii, ni mpaka nitoke ushirika, ama ungejiandaa uchote maji mapema, lakini kwa sababu saa imefika, unaambia lazima nichote maji. Jumapili ndio hii inafika, ndio inafika wakati wa kufanya usafi wa nyumba. Unakumbuka ndio ya kwamba mume wangu ako Nairobi, aliniambia kwamba nafika leo Jumapili, siwezi kubali alipate na hii uchafu Kwa nyumba lazima nisafishe nyumba. Ndio hiyo saa 2 saa 3, ikifika saa 5 uone hajakuja na mpigia simu umefika wapi? Akikwambia ako karibu, bado unaendelea na usafi, bado unaongeza, unaenda kukalia kitanda vizuri, ndio huyo anafika. Na ni Jumapili na inapatikana ni utariti waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kifungo imekufunga, kwa sababu mwanaume hata angefika apate umeenda kanisani, mimi naamini ya kwamba hawezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kumwambia baba ama baba mtoto, baba nani, nimekimbia kanisani, ukifika nimeacha kifungua mahali, utafungua nyumba ingie, kwa sababu ni kwake. Mwanaume akiingia kwake, ni kweli kuna wanaume wakali, lakini pia Jumapili kuna wale anaweza kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mama Lini ndio huyo. Bwanake ni mkali sana. Mimi rafiki yangu lakini ni mkali sana. Bwanake ni mkali, rafiki yangu but ni mkali sana. Wewe unaona ukimwona kwa barabara huwezi kama ni mkali. Ni mkali sana. Lakini muulize kama sio yeye akote kuja kanisani. Amewahi kuambia usiende kanisani leo? Hajawahi. Ndio maana hata akipata kwamba hiyo usafi hujafanya, anajua ya kwamba ni leo peke yake, siku zingine alikuwa analala mahali pasafi, alikuwa anaingia nyumba ikiwa ni safi. Hizo ni vifungo zimefunga wewe. Usidanganyishie mume wako tena amesababisha usikuje kanisani. Je, ulikuwa umefungwa wapi? Niko miongoni mwao nimewambia ya kwamba hata mimi tuna vifungo zimenifunga. Ndio maana tunaposimama mahali hapa nitakuwa pamoja na wewe. Tunaenda kumwalika mchungaji akaweze kutuongoza kwa ombi la toba, ili Mungu ataweze kutuondolea vifungo vimetufunga. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hatuwezi vuka mwaka huu ama mwezi huyu tukiwa bado tunafunga. Tutaendelea kabisa kuwa bado unafika mahali pale. Hatuwezi endelea tukiwa bado tunafungwa. Hatuwezi endelea tukiwa bado hawezi alika jirani ati kwa sababu ameshiriki kanisa moja. Siwezi mwambia tuende naye kanisani kwa sababu huyo ni Mluo, mimi ni Mjaluo. Siwezi alika jirani yangu, huyo ni Mluo, mimi ni Mkale. Hiyo ni vifungo zimekufunga. Elewa ya kwamba neno la Mungu imesema ya kwamba alituita ili neno lake lisambazike katika nchi yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi na wewe. Hajasema Samson, hajasema Elia, hajasema mwingine. Alisema ni mimi nimeweka kwa kusudi hili, ni ili injili izunguke katika nchi yote. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa umefunga wapi? Tunamalizia. Niko na maalika mchungaji akaweze kufika mahali hapa. Tunaenda kuongozwa kwa ombi la toba ili Mungu akaweze kutusaidia. Vifungo vilikuwa zimetufunga zikatike, nyororo zilikuwa zimekufunga zikatike katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, tunatamani kuokoka vizuri. Hatuwezi endelea na njia hizi, hatuwezi endelea na tabia hizi tukiwa bado tumefungwa. Hakuna ndoa itasimama ukiwa bado imefungwa. Hakuna ndoa yako itasimama bado ukiwa na kifungo cha tamaa ya mwili. Uimbaji hauwezi kasimama tukiwa bado na nyororo za uongo. Biashara haiwezi kasimama tukiwa bado na nyororo za ubishi. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako mahali penye huko. Unaweza kuwa huko ama hayuko, lakini ili tuvuke mwaka, ili tukavuke mwezi mwingine, ni lazima vifungo vituachilie, ni lazima nyororo zituachilie, ni lazima tusonge mbele, ni lazima tukubali kusongeshwa mbele. Karibu sana mchungaji, tunaenda kuongozwa kwa ombi hili ili Mungu akaweze kutuandalia. Nyororo zilikuwa zimetufunga. Sijui unaweza baki mahali hapo ama ukaweza.